Huyu jamaa aliniambia juzi kwamba hapo Mabatani wakati wa mchujo alipata kura mingi mingi zaidi. Naona kweli bila kwamba ameketi chini, kura iko hapa. Ya kwanza, mzee anawashukuru sana kwa vile mmekaa naye miaka mingi, mmekuwa mkipiga yeye kura kwa wingi ili awe rais wa Kenya hii. Wale jamaa wawezi wamekuwa wakiibia mzee kila mara. Mwaka huu hakuna mzee kuibiwa kura tena. Mwaka huu hakuna mbuzi kuruka kamba mwaka huu. Kwa hivyo mzee anawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 9 ujitokeze, mumpee kura awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mtampea kura? Mtampea? Unajua uko TV hapa ya mzee, eh? Unaona ile mwili? Anachukua TV ya mzee. Sasa mzee anataka kuona hiyo mikono ya kura yake iko wapi? Kama kura yake iko, tafadhali ninyoshe mkono. Kama kura ya mzee iko, tafadhali mkono. Tumeona hai. Mzee asema akikuwa rais mambo ya kulipa fees hakuna. Watoto wanasoma shule bila bilashi. Jambo la pili, mzee atawapea kadi inaitwa Baba Care. Sema Baba Care. Hiyo Baba Care ni kadi ya NHIF. Ukiwa mgonjwa utaenda hospitali bure bilashi. Ya tatu, mzee anafahamu changamoto ambao jamii yetu endelea naye. Kuna wasichana ambao wametoka nyumba na vijana hawa akaingia mtini. Kuna wengine wamefiliwa na bwana zao. Kuna wengine ambao hawana hali ya kujikidhi maishani. Mzee amesema kwamba mkipiga kura au rais wa tano, kuanzia tarehe 9 kila mwezi mtapata shilingi 6,000. Mabatani hai. Kule Ukunda walifanya mkutano juzi wa wale wenzetu ambao ni Wagirienge, wanajua hapo kuna wengi sana wale watu wa bara. Wako hapa wengi. Tulifanya mkutano nao kule Ukunda. Wakaniambia kwamba walipokuja hapa Digoland, nyinyi Wadigo mliwakaribisha. Mkawapea nafasi wakajenga nyumba zao. Mkawapea nafasi wakaoana wasichana wenu. Wakaoa wengine. Mkazaa nao. Hata wengine mkasilimu wakawa Waislamu. Lakini mwaka huu ni wakati wa kutoa shukrani. Chanda chema huvishwa, chanda chema huvishwa pete. Ambao wanataka kupea nyinyi ni kuwachagulia Mheshimiwa Hamadi Idi Boga awe gavana wa pili wa Kwale. Wapi mkono ya gavana wa Boga? Wanataka kuwachagulia Mheshimiwa Hassan Ali Mwakulonda awe mjumbe wenu. Mwakulonda hai. Mimi naomba niongee na Mwakulonda sasa huyu. Mheshimiwa Mwakulonda, nasikia tabia zenu hapo pwani hapa. Ukichaguliwa Ukunda, ukichaguliwa Msambweni, kesho yake umehama kwenda kule wapi? Nyali. Mheshimiwa Mwakulonda, usihame kwenda Nyali.
Wale wanaenda Nyali kwao Mombasa, ndio maana wanarudi kwao. Wakulonda kwao ni hapa, atabaki hapa.
Jambo la pili, Mheshimiwa Mwakulonda, hawa kuchagua wewe uwe mbunge. Bwana chairman, wewe boss, kidogo na kamoja. Kama itoshi basi kama nitakuweza nyingine. Ngoja kuna mtu anayekisha kwanza. Bwana Mwakulonda, hawa kuchagua kama mbunge wao, tafadhali sana. Pale kwenu tengeneza meza, nunua viti, nunua sahani, nunua sufuria, pika chakula. Hawa wageni watakuja kula kwako, kula kwenu. Mheshimiwa Mwakulonda, so watu wasoma hapa ama kuna watu wasoma hapa? Umesoma hujasoma? Kwa ofisi ya Mwakulonda nataka kuona mtu kutoka sehemu hii, msichana na mvulana, mmoja huko hapa Ukunda, mmoja Nairobi, Msambweni mmoja, Nairobi mwingine, wakifanya.
Zile nafasi tano ambao Raila amekupea kwa watajiri watu State House, nafasi zile tano, chagua mtu kutoka hapa, naye mtu wa sehemu hii aende kufanya kazi State House. Au namna gani? Au namna gani? Baada ya kuchaguliwa Mheshimiwa Ngolota tarehe 9, baada ya wewe kuchaguliwa kwa mbunge wa hapa, Raila pia rais kule Nairobi, tafadhali tafuta basi hapa. Mheshimiwa Ngolota, tafuta basi hapa, basi kuja hapa saa 4 asubuhi namna hii, basi iko kwa uwanja hii, fanya hurr, hurr.